Lize, nishabadilika na nipo tayari kuishi na wewe tena na nakupenda.
Selina, unaweza sahau utamu wa samaki uliyomla, lakini huwezi sahau maumivu ya mfupa iliyokuchoma kwenye ufizi.
Kachuta, unajaribu kumaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu, ila siku nyingine jitahidi usiwe chanzo cha maumivu ya mtu anayekuamini. Iwe furaha kubwa katika maisha yake na uiweke akilini hiyo.
Samahani, nimegundua makosa yangu. Naomba unisamehe.
Nikusamee? Sikize, uniache na uende zako.
Wow, ndiposa mtu akiingia kwenye mahusiano lazima uchukue moyo wake na akaupiga photocopy na akauweka pembeni.
Wewe, unajaribu kumaanisha nini?
Ndiyo, ndio heartbreak tuwe na moyo mwingine wa kutumia.
Ondoka. Nimekwambia uondoke.
Kumbe mkuu kwa nguruwe ni tamu, ila kwa binadamu ni chungu.
Ondoka.
Haya, sawa.
Hodi.
Ah, karibu karibu karibu. Naweza kunitembelea. Ah, Besti. Vipi?
Salama.
Karibu Besti. Sasa kabla tuendelee mazungumzo mengi, sasa wacha, unatumia kinywaji gani hivi?
Ah, sijakuja kukaa.
Ah, lazima uweke kabaraka. Nini? Sasa wewe taja tu kakiwa ni kajuisi kama embe, juisi ya machungwa.
Nikikunywa nitachelewa na sikuwa nimekuja kukaa.
Eh? Sasa sawa. Ni sawa basi, lakini najua ujo wako kufika hapa lazima kuna jambo. Niambie, kajambo ni gani hivi?
Nilikuwa nimepata kazi ya kike.
Wow.
Nikauka.
Mhm.
Nimepata kazi ya kike.
Mhm.
Ndio maana nimekuja kumuuliza mke wako kama anaweza enda hiyo kazi.
Pole sana. Kwa sasa nipo mwenyewe. Shemeji yako aliondoka hapa kwa madharau kwa sababu sina kazi wala pesa.
Wa? Aliondoka lini?
Unajua imepita miezi 3 tangu aondoke.
Wa? Tatu.
Yeah.
Na uko single?
Yeah, niliamua kuwa single kwa sababu hakuna haja kuvumilia maumivu kwa mtu ambaye unayempenda na yeye hakupendi. Yaani anajipretend tu anakupenda lakini kumbe alikuwa tu ni kukaa kupoteza muda wake kupitia kwangu.
Wa? Pole, kufanya kosa si kosa. Kufanya kosa si kosa, ila kurudia kosa. Inafaa sasa ukae chini, uchukue muda wako, ndio ukiingia kwa mapenzi isikuumize tena. Uangalie makosa yenye ilikuwa kwa huyu mwenzako, jaribu kurekebisha ukitafuta mtu mwingine. So jaribu kuangalia vitu unapenda ama vitu hupendi kwa mwenye unataka kwa sai.
Lakini unajua mimi nimeamua kuwa single kwa sababu mimi na enjoy tu. Nikiwa single na enjoy tu. Sababu sasa sitaki kuumiza akili yangu sana.
Ah, hapana. Kuwa single utakuwa single, sikatai. But unafaa ukuwe na boundary. Lazima ukuwe na, unajua ukikuwa kwa mahusiano au ndoa, kuna ile boundary inakuanga naye, inakuanga.
Sawa?
Siwezi nikaruhusu ukakuwa single.
Lakini unajua nimepitia mengi na kufikia hapa imebidi tu ni give up. Hiyo sababu sina otherwise. Umeona?
Sasa wewe unasema ukigive up, kama watu wote wangekuwa na give up, wanakata tamaa hivyo, watu wote wangekuwa aje sahi? Kama wewe una
Sasa wacha nikuulize. Wewe haja yako unataka niumie ndio ufurahie tu. Umekuwa best mgani sana shwari? Ama unataka niumie tu ndio ufurahie tu?
Hapana.
Sasa si kwa hivyo, heri nikae single na enjoy. Sasa niingie tu mtandao tu hivi naangalia angalia huku mtandao venye kuko nini na nalala.
Ah.
Na masiku zinasonga. Na mhm.
Unajua mtu mwenye ako kwa ndoa kuna ile hali huwa anapitia yenye ni different na mtu mwenye ako single.
Mhm. Mhm.
Wewe umewahi jiuliza kwa nini HIV inaandikwa na capital letters?
Why? Hapo ndio sijajua.
So unajua hakuna certificate ya kulala na wanawake tofauti tofauti tofauti. Ukiendelea kulala na hao wanawake tofauti tofauti, ndio utakuwa single, utapata hao wa kukutolea siku baada ya ingine.
Mhm.
But huwezi jichunga sana kupatana na haya magonjwa kisonono, kaswende, nini. Na prefer ukuwe na partner but akuwe hata kama ni mmoja tu.
Sasa kwa hivyo umeshauri aje?
Unajua kuwapata wapo wengi, si ndio? Lakini kumpata yule aliye sahihi ni ngumu. Ushaijua hivyo? Ndio maana nilianguka kwenye mtego ambayo haikutarajiwa. Huyu akaniumiza masiku nenda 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 mpaka sasa.
Lakini najua ndoa au mahusiano ni kuvumiliana na kuelewana.
Ndio, sijakataa. Kumbe yeye alinivumilia. Kama aliondoka hapa na madharau, kejeli, nini, sure.
Uende mwenye utampata atakuvumilia na atakuelewa.
Wacha ningoje siku za Mungu basi. Wenda basi, kama itakuwa ni siku yangu ni sawa. Maybe hii niko kwa daraja tu sijui. Wacha nione nikivuka hiyo daraja.
Wewe unataka kusema tu utakaa ama utaendelea kutafuta? Jua huwezi kaa hapo mwanamke akakupata hapo, ama mimi nikae hapo mwanaume anipate hapa.
Mke mzuri anatoka kwa Bwana. Ukweli ama uongo? Si ni kweli, ukweli ama uongo?
Ni ukweli anatoka kwa Bwana, lakini
Sasa mimi nangoja atoke kwa Bwana. Ama mke mwema anatoka wapi kwa Bwana? Mimi niko na kaa hapa ngoja.
Haya, wacha mimi nikuache kwa sababu nilikuwa nakimbia mahali.
Lakini pole sana kwa sababu hatuko karibu na yeye. Unaona kumbe wewe ni best mzuri. So unakuja kumtafutia kazi. Iko tu sawa, but next time mheshimiwa akikuja sawa.
Haya, tuonane.
Ah, sawa poa. Lakini umekataa kukula kitu huku kwa nyumba. Sawa.